Katika kitabu cha Hesabu 34. Hakika Mungu wetu ni mwema na anazidi kutenda mengi, anazidi kutenda makubwa ndani yetu, hata ndani ya maisha yetu. Kwa hivyo tuzidi kumshukuru, tuzidi kumpa mioyo yetu, atende nasi kulingana na vile ilivyo mapenzi yake. Bwana asifiwe. Tukiendelea bado katika vile tulikuwa tunaendelea last time tulisoma Numbers 33, tunaendelea 34, na bado tunawaangalia wana wa Israel wakiwa bado wako pale karibu tu wavuke mto Yordani ndio waingie Canaan. Na hapa basi tunaona kuna mengi ambayo wanazidi wakielezewa, kuna mambo mengi ambayo wananenewa just kabla ya wao kuvuka. Tuliona hata Bwana akinena nao, Bwana akinena na Musa akimwambia hata aandike kuhusu safari yao vile imekuwa kutoka mahali walianzia mpaka mahali walifika, na Musa akafanya vile. Na sasa bado Bwana ananena na Musa hapa 34. Hebu tusomee 1 to 2.
Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, athana wĩre ciana cia Isiraeli ũũ, hĩndĩ ĩrĩa mũgakinya bũrũri wa Kaanani, noguo ũguo nĩ ta kuuga bũrũri ũrĩa ũkamũgwĩra ũtuĩke igai rĩanyu, o bũrũri ũcio wa Kaanani, o ta ũrĩa mĩhaka yanyu ĩtariĩ.
Ati kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, waagize wana wa Israeli uwaambie, mtakapoingia katika nchi ya Canaan, hii ndiyo nchi itakayowaangukia kuwa urithi, maana hiyo nchi ya Canaan, hiyo nchi ya Kanani kama mipaka yake ilivyo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo anawaambia kuhusu hii nchi ambao wataingia kuprevail, wataingia wapewe iwe ni nchi yao, na anawafunulia hata anawaambia kwamba ndio hiyo nchi nimewapatia, na hiyo nchi iko na mipaka. Na kwa hivyo hata bado anawaambia kuhusu kwamba hiyo nchi ambayo wamewabarikia wataenda waingie, nchi yenyewe iko na mipaka. Na hiyo nchi kumbuka, sio wao walichagua, ni Bwana aliwachagulia. Bwana asifiwe. Sio wao walisema tuishi hapa, ni Bwana alisema nitawapatia mahala fulani na mtaishi mahala fulani. Na sasa Bwana anawanenea kuhusu hiyo nchi. Hawajaingia kuishi katika hiyo nchi, lakini Bwana anawanenea kuhusu hiyo nchi. Anawaambia jinsi hiyo nchi itakavyokuwa, na anawaambia kwamba wataenda na waingie katika hiyo nchi, na nchi yenyewe of course iko na mipaka yake. Bwana apewe sifa. Na hiyo nchi haikuwa empty. Mkiingia kule, kumbuka bado kuna watu wanaishi pale na lazima wawafukuze. Kwa hivyo kuna kazi iko mbele ya Israeli, kuna mambo mazito iko mbele yao. Na hiki kizazi ambacho Bwana alikuwa ananena nacho, kile ambacho aliacha kizaliwe kule jangwani, sasa anawanenea ili wavuke na kuingia Canaan. Bwana apewe sifa. Wako na kazi nzito mbele yao, kuna mzigo mzito sana mbele zao. Hebu tuendelee. Sasa akaanza kuwanenea kuhusu hiyo nchi.
Hĩndĩ ĩyo mwena wanyu wa gũthini ũtuĩke bũrũri ũrĩa wĩgiritanĩtie na Edomu uumĩte werũ wa Zini. O naguo mũhaka wanyu wa gũthini ũrĩa ũgũthiĩ ũrorete irathĩro ũkinye mũthia-inĩ wa iria rĩa Cumbĩ. Naguo mũhaka wanyu ũrigicũke ũgere mwena wa gũthini wa rĩambĩrĩrio rĩa Akirebu, na ũcoke ũhungure ũkinye Zini. Nayo nyumĩrĩra yaguo ĩrore mwena wa gũthini wa Kadeshi Barinea, ũcoke ũtuĩke ũkinye Hazaru Adaru, ũrũmĩrĩre umĩrĩre Azimoni. Ningĩ mũhaka ũcio ũrigicĩrie umĩte Hazimoni ũkinye karũũĩ ka Misiri, nayo nyumĩrĩra yaguo ĩtuĩke iria-inĩ.
Ati ndipo upande wenu wa kusini utakuwa tangu bara ya Sini kupita kando ya Edomu, na mpaka wenu wa kusini utakuwa tangu mwisho wa bahari ya chumvi kuelekea mashariki. Kisha mpaka wenu utageuka kwenda upande wa kusini wa kuelekea kwake Akbarimu, Kisha kupita kuelekea Sini, na kutokea kwake kutakuwa kuelekea upande wa kusini wa Kadesh Barnea, kisha utaelekea mpaka Hasaradani na kufikia Azmoni. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukiangalia tunaona majina ambayo Bwana anapeana, na anapeana majina ambayo hiyo ndio itakuwa mpaka wa hiyo nchi ya Israel. Bwana apewe sifa. Tukiyasoma tunaona ni majina kutoka hapa, kutoka hapa, kutoka hapa, ndio tunaona ni majina mengi, lakini kile Bwana anafanya ni kwamba anawapatia mpaka, ana mark, anawaambia nchi yenu itakuwa imefika mpaka hapa. Kwa hivyo ni kama kuwaonyesha, anawaonyesha mpaka ya hiyo nchi ambayo ni yao, ile ambayo Bwana amewapatia. Kwa hivyo hata kama wanaenda kuingia kule Canaan, si ati kwamba wataingia wachukue kila mahali iwe ni kwao. Kuna ile mpaka Mungu amewawekea na akasema nchi yenu ni mpaka hapa. Bwana asifiwe. Hii yote nimewapatia na hii ndio mpaka yenu. Na sasa tunaona akianza kuonenea, anawaambia kwanza upande wa kusini. Anawaambia vile kutakuwa upande wa kusini. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona akiwapatia map. Sasa upande wa kusini itakuwa na mpaka, itakuwa ni mpaka mahala fulani. Upande wa kaskazini, upande wa magharibi, upande wa mashariki. Kwa hivyo anawapatia map ili wajue nchi yao inatoshana vipi. Bwana apewe sifa. Wacha niifanye iwe rahisi kidogo kuelewa. Tuseme tumepewa shamba. Bwana asifiwe. Bwana aseme nimewapatia shamba nyinyi wana Victory. Kuwapatiana sasa mpaka hivi ni kama sasa kusema shamba yenu iko hivi. Itaanzia pale Gacharage. Bwana asifiwe. Kutoka Gacharage mtaelekea Ruaka. Ruaka mwende hivyo mpaka Roslyn. Roslyn mfike mpaka Runda. Bwana asifiwe. Hiyo ni upande wa north ya hiyo mpaka. Kidogo kutoka Runda muelekee mpaka Village Market. Kutoka Village Market sasa muende mpaka ile Red Hill barabara. Bwana asifiwe. Upande hiyo sasa ni ya east, mashariki kule jua inatokea. Kutoka pande hiyo tena Red Hill muendelee mpite Nyari, mpite Police Post, muende mpaka Gachie. Kutoka Gachie mpaka Power. Bwana apewe sifa. Kutoka Power tena mtarudi mpaka Gacharage. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo anawaambia kuhusu nchi yao. Bwana asifiwe. Anawaambia vile itakuwa imeenda. So for them watajua ni wapi wanaambiwa mpaka iko namna gani. Bwana apewe sifa. Ukiangalia tena ukitaka yani sasa once umeambiwa hiyo ndio nchi, itakuwa rahisi sasa kwenda kuclaim na kujua mpaka yetu ni mpaka hapa. Kwa hivyo hakuna mtu ataenda na kusema tunachukua mshahara. Bwana apewe sifa. Tunajua mpaka imefika wapi ile Mungu ametupatia. Na ndio hivyo anapatia wana wa Israeli kuwaonyesha ni hiyo nchi inatoshana aje, hiyo nchi iko namna gani. Bwana apewe sifa. Na nchi yenyewe ilikuwa ni kubwa. Bwana asifiwe. Hakika kwa hao wana wa Israeli ni nchi kubwa. Bwana asifiwe. Na sisi hii tumechukua ni kidogo, hii tumehesabu hapa ni kidogo, but bado tunaweza enda hata zaidi tukichukua, sababu ni nchi. You can imagine Bwana awaambie upande wa west, labda tuanzie Naivasha, muende Nyahururu mpaka Nyeri. Bwana asifiwe. Tena mteremkie Embu, Machakos, muende mpaka labda Kajiado, kutoka hapo muende labda Kitengela, muende Ngong, kutoka Ngong muende Kikuyu, kutoka Kikuyu Limuru tena mpaka Naivasha. Bwana asifiwe. Hiyo ndio ile map wanapewa, sio karibu na hawa watu hawana magari. Bwana apewe sifa. Hawana ndege ndio weze ati wanapiga tu picha na wajue ni mpaka wapi. Yaani ni area lazima waende wachukue, na huko kote wanaambiwa hiyo ndio mpaka. Kwa hivyo kile chote kiko ndani ya hiyo mpaka, hiyo ni yao. Bwana apewe sifa. Na huko ndani kumbuka, kuna watu wengine wanaishi, kuna watu ambao wameita hiyo area nyumbani na wameishi miaka mingi. Kwa hivyo ni kumaanisha huko kote lazima muingie, msweep, muondoe kila kitu ambacho kiko kule. Watu wote wale wako kule muwaondoe, hiyo nchi iwe yenu. Bwana apewe sifa. Sasa tumeona wakipewa upande wa north wameambiwa vile itakuwa. Hebu tuendelee. 6.
Onaguo mũhaka wanyu wa mwena wa ithũĩro ũtuĩke iria rĩrĩa inene o hũgũrũrũ-inĩ ciarĩo, Iria rĩu nĩrĩo rĩgatuĩka mũhaka wanyu wa mwena wa ithũĩro.
Amen. Kisha mpaka wenu wa upande wa magharibi, west, upande wa magharibi mtakuwa na bahari kubwa. Sababu tumeona wakipatiwa kuhusu kusini. Kusini ni south, south ni upande huu. Wameambiwa vile area itakuwa pande ya south. Bwana apewe sifa. Sasa ni magharibi, west. Kwa hivyo sasa ni pande ile. Pande ile wameambiwa kuna bahari. Kisha mpaka wenu wa upande wa magharibi utakuwa ni bahari kubwa na mpaka wake. Hii ndiyo mpaka wenu upande wa magharibi. Kwa hivyo sasa south wameambiwa vile kutakuwa zile mpaka vile iko, lakini upande wa west kuna bahari kubwa imeenda hivi. Bwana apewe sifa. So hiyo ndio wanaambiwa upande wa west, hiyo ndio mpaka yenu. So that great sea vile imeenda, hiyo ndio itakuwa mpaka wenu upande huo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hiyo sasa ndio mpaka all the way pande ya west. Sasa tuko na upande wa north hivi. Bwana asifiwe. Endelea.
Na rĩrĩ, mũhaka wanyu wa mwena wa gathigathini nĩ ũyũ: kuuma iria-inĩ rĩu inene-rĩ, mũkaũringania na kĩrĩma kĩa Horu. Ningĩ woima kĩrĩma-inĩ kĩu kĩa Horu, mũringanie na itonyero rĩa Hamathi, nayo nyumĩrĩra ya mũhaka ũcio hau ĩtuĩke o Zedadi. Naguo mũhaka ũcio ũcoke ũthiĩ ũkinye Zifironi, nayo nyumĩrĩra yaguo hau ĩtuĩke Hazaru-Enani. Ũcio nĩguo ũgatuĩka mũhaka wanyu wa mwena wa gathigathini.
Amen. Kwa hivyo tumeona upande wa kusini, tumeona sasa upande wa west wamepatiwa, na sasa ni upande wa north ambao ni pande hii. Sasa again huku wanapewa mpaka, wanaambiwa kisha mpaka wenu wa upande wa kaskazini utakuwa ni huu: kutoka bahari kubwa mtajiandikika mlima wa Hori, na kutoka mlima wa Hori mtaandika mpaka kuingia kwake Hamathi, na kutokea kwake mpaka kutakuwa hapo Sedada. Tena mpaka utatokea hata Zefoni, na kutokea kwake kutakuwa hapo Haserani. Huo ndio mpaka wenu upande wa kaskazini. Kwa hivyo hizo zimetajwa ni sasa njia, ni hii njia ya kaskazini. Sasa on this side hizo ndio mipaka itakuwa ya upande huu. Sasa imebaki upande wa east. Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea.
Na rĩrĩ, mũhaka wanyu wa mwena wa irathĩro mũũrutie kũu Hazaru Enani mũũkinyie Shefamu.
Kumbuka kuanza pale tulianza hapo 3 tukianza upande wa kusini ulianzia tangu mwisho wa bahari ya chumvi, ilikuwa pande hiyo. Haya, tuendelee. Rudi tu hapa.
Mũhaka ũcio ũcoke ume kũu Shefamu ũkinye iria-inĩ sorry. Ningĩ mũhaka ũcio sorry. Na rĩrĩ, mũhaka wanyu wa mwena wa irathĩro mũũrutie kũu Hazaru Enani mũũkinyie Shefamu. Mũhaka ũcio ũcoke ume kũu Shefamu ũkinye Ribila mwena wa irathĩro wa Aini. Ningĩ mũhaka ũcio ũkinye hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Kinerethu mwena wa irathĩro. Na thutha wa ũguo ũikũrũke ũkinye Jorodani, nayo nyumĩrĩra yaguo hau ĩtuĩke iria rĩa cumbĩ.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo imeenda round ni ashoka ya Yashube. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumeona wamepatiwa circle nzima mpaka tumerudi sasa kwa the Salt Sea. Bwana apewe sifa. Ati kisha mtaandika mpaka wenu upande wa mashariki. Sasa mashariki ni huko jua inatokea. Kutoka Haserani hata Shefamu, kisha mpaka utatelemka kutoka Shefamu mpaka Ribla upande wa mashariki wa Aini, kisha mpaka utatelemka kufikiria upande wa bahari ya Kinerethi, ambao ndio I think bado iliitwa the Sea of Galilee. Bwana asifiwe. Upande wa mashariki, kisha mpaka utatelemkia Yordani, na kutokea kwake kutakuwa hapo katika bahari ya chumvi. Kwa hivyo wameenda a full circle. Hii ndiyo nchi yenu kama mpaka yake ilivyo, kuzunguka upande zote. Bwana apewe sifa. Kama vile tu tumesema, imagine muanzie Naivasha, uambiwe toka Naivasha na Nyahururu, Nyeri, kutoka hapo enda Embu, Machakos, labda Athi River, Kitengela, Kajiado. Bwana asifiwe.
Amen.
Mrudi tena muende Ngong, muende Kikuyu, Limuru, back to Naivasha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni kama sasa wamepewa hiyo circle nzima. Sasa upande hii ya east tunajua nini mpaka wetu imefika wapi pande hii, tunajua mpaka wetu umefika wapi pande ile, tunajua mpaka wetu umefika wapi pande hii, na tunajua mpaka wetu umefika wapi upande huu. So tunaona Bwana hata akipeana baraka hii, it was very very, ilikuwa ni kitu ambayo ni specific. Yani haikuwa tu endeni mkifika huko watu wajitafutie wakae kule wanakaa kwa miti wapi, but kuna vile Bwana alikuwa amechora hiyo nchi. Bwana asifiwe. Already amewachorea nchi vile inatoshana na mahali itafika. Na hiyo nchi by the way ni kubwa. Ilikuwa ni nchi kubwa wamepatiwa na Mungu, nchi ambayo imewatosha. Bwana apewe sifa. Nchi ambayo it was more than enough kile Mungu aliwapatia, kile ambayo alikuwa ameahidia Abraham. Akiambia Abraham alimwambia nitakupatia nchi hii, lakini tunaona akichukua watoto wake sasa anawaambia hiyo nchi vile inatoshana. Kwa hivyo Bwana alijua nini anaambia Abraham, sio tu enda hiyo nchi iko on this side, but anajua iko wapi na hata mipaka yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana hata akipeana, alipeana nchi akijua mipaka yake vile inatoshana. Kumbuka bado akinena na Israel akiwaambia hiyo nchi ni yangu. Bwana asifiwe. Aliwaambia hiyo nchi ni yangu. Kwa hivyo ni yeye Bwana amewaleta waishi katika nchi yake. Na kumbuka Israel walikuwa waruhusiwi kuuza nchi. Bwana apewe sifa. Walikuwa waruhusiwi kuuza land. Na kuna jamaa fulani nishasikia akisema ati hata mpaka wa leo huwa hawauzi. Bwana apewe sifa. They don't sell. Huwezi enda Israel useme ununuliwe unaenda kugura teri. Bwana asifiwe. Hawauzi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo walibaki na vile vile tu Bwana alikuwa amewaambia. Kwa hivyo wameambiwa vile hiyo nchi inatoshana. Ndio hiyo baraka yenu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio mmekuwa mkingojea. So now the next step ni kuingia kuichukua. Kulingana na vile Bwana ameichora na ameweka hiyo map, ni kuingia kuichukua, na tunaona ni nchi. Kwa hivyo sio mahali si ati ni wewe imagine from Naivasha ati mnaenda kutengeza hiyo map yote mpaka Nyeri wapi wapi, huko ni mbali sana. Bwana apewe sifa. But hiyo ndio hiyo Mungu amewapatia. Kwa hivyo kazi hiyo sio kazi ya siku moja, sio kazi ya siku mbili, itachukua muda. Bwana asifiwe. Na upinzani kunayo kwa wingi, sababu kuna watu wanaishi kwa hiyo nchi. Kwa hivyo kuna upinzani, kuna watu ambao watakataa kile ambao Mungu amewapatia. Kuna wale watawaambia no, huku ni kwetu. Bwana apewe sifa. Na hiyo ndio Bwana amewapatia. Hebu tusome tuendelee 13.
Ningĩ Musa agĩathana akĩĩra ciana cia Isiraeli atĩrĩ, ũcio nĩguo bũrũri ũrĩa mũkagaya ũtuĩke wanyu na ũndũ wa kũũcukĩra mĩtĩ, naguo nĩguo Jehova aathanire akiuga ũheo mĩhĩrĩga ĩyo 9.5. Nĩgũkorwo mũhĩrĩga wa ciana cia Rubeni, o ta ũrĩa nyũmba cia maithe macio itariĩ, o na mũhĩrĩga wa ciana cia Gadi o ta ũrĩa nyũmba cia maithe macio itariĩ, hamwe na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase, nĩĩrĩkĩtie kũgwata igai rĩayo.
Fika 15.
Mĩhĩrĩga ĩyo yerĩ o na nuthu ya mũhĩrĩga ũcio wa Manase-rĩ, nĩĩgwatĩte igai rĩayo mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya Jorodani o kũu mwena wa irathĩro wa Jeriko kũrĩa kũrorete irathĩro-inĩ rĩa riũa.
Amen. Ati kisha Musa akawaagiza wana wa Israeli akisema, hii ndiyo nchi mtakayoirithi kwa kupiga kura ambayo Bwana ameagiza wapewe watu wa zile kabila 9.5 ya kabila. Kwa kuwa kabila ya wana wa Ruben na nyumba ya baba zao na kabila ya wana wa Gadi na nyumba za baba zao wamekwisha pata, na hiyo nusu ya kabila ya Manase wamekwisha pata urithi wao. Hizo kabila 2.5 ya kabila wamekwisha pata urithi wao huko ng'ambo ya pili ya Yordani, hapo Yeriko, upande wa mashariki kuelekea mawio ya jua. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii nchi ambayo Bwana ameichora, ambayo tumeona ikichorwa all round, mpaka wake upande huu, mpaka wake upande huu, upande huu na upande ule mwingine, north, east, west, south. Tunaona hiyo nchi haikuwa ya Israeli nzima, ilikuwa tu ni ya kabila 9.5. Bwana apewe sifa. Sababu kumbuka, Ruben na Gad Na kabila nusu ambao ni Manase walisema wapewe ile nchi ambayo iko kabla ya kuvuka Yordani. Bwana asifiwe. Wao already walisema hii nchi inakaa nzuri ya kufuga ng'ombe, ya mifugo. Kwa hivyo tupatie hii. Sisi hatutaki kuingia huko, tuchukue kile Bwana ametuwekea. Hii imetutosha. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo wao walipoenda mbele za Musa, kumbuka Musa aliwasikia na kisha Musa alikubali vile wameitisha. Akasema basi na nyinyi lazima mvuke upande huu, msaidie ndugu zenu kupigana. Wakishapata urithi wao sasa mnaweza rudi muishi huko. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Ruben, Gad na Manase ambao ni kabila nusu, wao already wako na urithi wao. Wao ndio walijichagulia hiyo, sio Mungu aliwapatia. Bwana asifiwe. Wao walisema sisi tunataka hii. Kwa hivyo hii ambayo Bwana ameichagua hii sasa ni ya kabila 9.5. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambao Efraimu ni mmoja wao. Kwa hivyo hao ndio watapata, wao ndio watapokea hiyo nchi, wao ndio wataenda na kuishi katika hiyo nchi ambayo Bwana ameichora. Bwana asifiwe. Hiyo Bwana ambayo ameimap iwe urithi wao. Lakini Ruben, Gad na Manase wao hawataingia sababu wao watabaki ng'ambo hiyo ingine ya Jordani. Hebu tuendelee.
Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, maya nĩmo marĩĩtwa ma andũ arĩa makamũgayania bũrũri ũcio ũtuĩke igai rĩanyu, nĩ Eleazaru mũthĩnjĩri-Ngai na Joshua wa Nuni.
Ati sasa tunaona Mungu ananena, anataja watu wawili. Umefika 15 eh?
Nimesoma 16.
Okay. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, haya ndiyo majina ya watu watakao wagawanyia nchi iwe urithi wenu, Eleazari kuhani na Yoshua mwana wa Nuni. Kwa hivyo Bwana sasa ananena, anasema hawa watu wawili Joshua na Eleazari, wao ndio watawagawia watu nchi. Bwana asifiwe. Mtakapofika kwa hiyo nchi, hawa ndio wataigawa. Na nchi kumbuka inagawa kwa kura. Lazima ipigwe kura. Sio wewe utachagua useme hebu wacha sisi tukae pande ile, itachaguliwa kwa kura. Kwa hivyo hata Ruben na Gad na Manase wao walienda kinyume, wao ndio walichagua mahali wanataka. But pande hii ni kura itapigwa ijulikane, pande ile ni akina fulani wataishi, pande ile ni kabila fulani itaishi. Kwa hivyo itagawanywa kwa hizo kabila kwa kura. Na kumbuka waliambiwa tena wale ile kabila ambayo ni kubwa itapewa kipande kikubwa, kabila ile ndogo itapewa kipande kidogo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na sasa tunaona Joshua na Eleazari ndio wameambiwa wagawe hiyo nchi. Joshua kumbuka yeye ndio atapatiwa uongozi na Musa. Naye Eleazari kumbuka yeye ndio kuhani mkuu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hiyo kazi imepewa wao wawili ya kugawia watu hiyo nchi. Bwana asifiwe. Na kisha hebu endelea.
Ningĩ mũkoya mũtongoria ũmwe ũmwe wa mũhĩrĩga o mũhĩrĩga, nĩgetha mũgayanie bũrũri ũcio ũtuĩke igai rĩanyu. Namo marĩĩtwa ma andũ acio nĩ maya: wa mũhĩrĩga wa Juda-rĩ, nĩ Kalebu wa Jefune. Na wa mũhĩrĩga wa ciana cia Simeoni nĩ Semueli wa Amihudu. Na wa mũhĩrĩga wa Benjamini nĩ Elidadi wa Kisiloni. Na wa mũhĩrĩga wa ciana cia Dani nĩ mũtongoria ũrĩa wĩtagwo Buki mũrũ wa Jogili. Naho ha ũhoro wa ciana cia Jusufu-rĩ, wa mũhĩrĩga wa Manase nĩ mũtongoria ũrĩa wĩtagwo Haneli wa Efodi. Na wa mũhĩrĩga wa ciana cia Efiraimu nĩ mũtongoria ũrĩa wĩtagwo Kemueli wa Sifitani. Na wa mũhĩrĩga wa ciana cia Zebuluni nĩ mũtongoria ũrĩa wĩtagwo Elizafani wa Paranaki. Na wa mũhĩrĩga wa ciana cia Isakaru nĩ mũtongoria ũrĩa wĩtagwo Palatieli wa Azani. Na wa mũhĩrĩga wa ciana cia Asheri nĩ mũtongoria ũrĩa wĩtagwo Ahihudu wa Selomoni. Na wa mũhĩrĩga wa ciana cia Nafitali nĩ mũtongoria ũrĩa wĩtagwo Pedaheli wa Amihudu. Acio nĩo Jehova aathanire atĩ magayanĩrie ciana cia Isiraeli igai rĩacio kũu bũrũri wa Kanani.
Bwana asifiwe. Amewapatia na amewaonyesha hata ni akina nani watasaidia kugawa.
Ati mtatua mkuu mmoja wa kila kabila ili waigawanye nchi iwe urithi wenu. Na majina ya watu hawa ni haya: katika kabila ya Yuda, Caleb mwana wa Yefune. Tunaona Caleb, Bwana bado anamweka awe kiongozi wa Yuda katika kugawa hata nchi. Bwana asifiwe. Caleb yule tuliona hata mwishowe akisema apewe mlima fulani. Bwana asifiwe. Na kabila ya wana wa Simeoni tunaona Shemueli mwana wa Amihudi. Katika kabila ya Benjamin kuna Elidadi mwana wa Kishloni. Na katika kabila ya wana wa Dani mkuu Buki mwana wa Yogli. Katika wana wa Yusufu, katika kabila ya wana wa Manase mkuu Hanileli mwana wa Efodi. Na katika kabila ya wana wa Efraimu mkuu Kemueli mwana wa Shiftani. Kwa hivyo tunaona majina ya hawa wakuu wote wa hizi makabila ambao sasa ambao ndio watakuwa wa kuongoza ama watakuwa kusaidia katika kugawanya hiyo nchi ya Israeli. Bwana apewe sifa. Hata kama wamepewa nchi, lakini sio bure. Nchi yenyewe lazima waende wapiganie ili wachukue. Na kitu ambayo ilifanyika ni kwamba Israel hata wakati walipewa hii nchi na wakachorewa mpaka wao, wakaambiwa endeni mchukue, waliingia kwa hiyo nchi, walichukua most ya kile Mungu amewapatia, lakini hawakuchukua kila kitu. Bwana apewe sifa. Kuna bado mahali waliacha. Haya, kule waliambiwa wafukuze watu wale, watu watapata kule, hawakufukuza wote. Bwana asifiwe. Bado waliwabakisha katika hiyo nchi. Na tunaona Israel map ambayo tukiangalia huko kote Bwana aliwapatia, mahali wanaishi ni sio hiyo area yote. Bwana asifiwe. Kama vile tumeongea kuhusu hii shamba kutoka Gacharage uende round tena urudi Gacharage, uambua umepewa hiyo, lakini tukija kukuangalia mahali unaishi tupate kwingi hata hauishi huko, watu wengine ndio wako huko. Bwana asifiwe. Wewe ulichukua kidogo na ukatosheka na hiyo kidogo. Bwana asifiwe. Ambayo inatuonyesha mara mingi kile ambacho Bwana hutupatia huwa ni kikubwa. Bwana asifiwe. Zaidi hata ile unahitaji, because anakupatia kitu ambayo ina run over, ni zaidi. Bwana asifiwe. Lakini ile wewe unachagua kuchukua ni ile unaona imekutosha. Bwana asifiwe. We fall short mara mingi the blessings ambazo Mungu ametufungulia, si tukichukua kidogo tu, bora nakula na kunywa na nalala. Bwana asifiwe. Hiyo imenitosha, not realizing hii ingine yote ukienda kuclaim ni yako bado. Bwana asifiwe. But because I'm already comfortable na hii kidogo, you don't go forward. Bwana asifiwe. Na ndio ona wengi wetu hata wakati Bishop alitupatia maono alituambia sio kidogo, ni kubwa. But most of us tutaishi kwa hiyo kidogo because we are comfortable. Bwana asifiwe. Hautaki kwenda kuchukua hiyo ingine sababu kutakuwa labda na confrontation. Ukienda kuchukua kutakuwa labda na vita, watu watakuingilia, watu watasema, na because of that unajipunguza, unachukua ile kidogo. Bwana asifiwe. Ni kama kusema mara mingi ile blessing Mungu amepatia watu wake, sisi hukaa kwa a small fraction ya hiyo blessing. Bwana asifiwe. Huwa tu explore yote ile Mungu ametupatia. Aidha tumechoka ama hatutaki vita ama angalia kama hata akina Ruben na Gad, wao walijichagulia na wakasema hii imetutosha. Bwana asifiwe. This is enough for us. Na mara mingi sisi pia uchukua kidogo na hiyo inakuwa that is it. Bwana asifiwe. Ukiangalia mahali huko maybe unaweza ungekuwa uwe zaidi ya hiyo. Bwana asifiwe. Lakini wewe ukasettle kwa hiyo sababu ulisema Mungu amenionekania, nimebarikiwa na hii, na ukakaa hapo. Na alikuwa anakufungulia hii, uende pia uchukue hii, uende pia uchukue hii. Bwana asifiwe. Isemekane kwamba baraka zako zilijaa na hata zikakuwa zime run over. Bwana apewe sifa. But ikiwa kikombe yako iko empty, ukiona tu kamaji kidogo imetosha, hiyo imenitosha, itanitoa kiu. Bwana asifiwe. Na alikuwa kuwekee nyingi mpaka uite majirani waambie leteni neti zenyu. Bwana asifiwe. Hii baraka imezidi. Kumbuka Yesu katika boti. Haikuwa sababu walienda na kwa merikebu, samaki wakawa wakushika samaki wengi.
Samaki hawakushika ile ya kutosha tu hao wakule washibe. Bwana asifiwe. Ilikuwa nyingi kiasi kwamba walianza kuita wengine because net zilikuwa zinapasuka. And that is how God blesses. But what do we do? Wakati tunajua bless, si uchukua ile inakaa imetutosha. Wewe blessing ndio hiyo imekuja nyingi. Unachukua samaki zako tano unasema tuko hata hii ni nyingi. Unaenda nyumbani na hiyo tano. While boti yako iko kule imejaa samaki, watu wengine ndio wanakula. Bwana apewe sifa. So mara mingi we settle for less than ile Mungu ametupatia. Na Israel walifanya pia vile. Bwana asifiwe. Wamepatiwa nyingi lakini wakachukua kidogo. Bwana asifiwe. Hatuendi kutafuta zaidi. Bora tu nikule, bora nikunywe, bora tu niwe na kitu. Bwana asifiwe. Na Bishop akatuambia kile tumepewa Victory, hata akarudia mara mingi, hakuna maskini Victory. Akaambiwa tena, akaambiwa kile mmepewa si ndogo, ni kubwa. Bwana asifiwe. Lakini we still settle kwa hiyo kidogo. Angalia Israel, kile wanaambiwa wamepewa ni kubwa, but kwa nini hawakuchukua? Kuna mtu ameikalia. Kuna mtu ukienda kwake umwambie hiyo ni yangu, atakwambia yako kutoka lini? Na ukikatazwa unarudi. Bwana asifiwe. Mara mingi tukienda hata kugonga milango, mtu akukataze kitu utarudi. Useme wao wamekataa. Nilitafuta nikakata, wale wamenikataza, wale wamekataa, wale hawafungui milango. Kisha unarudi kwa nyumba unalia. Bwana asifiwe. Without realizing wale wanakataa, Mungu amekupatia uwezo wa kuichukua despite hata hao wakikataa ama wakubali. Bwana asifiwe. Hata ule mtu aseme no ama aseme yes, kama Mungu amesema ni yako, ni yako. Bwana asifiwe. Hata familia ikisema hapana, haiwezekani, ikiwa Mungu amesema, ikiwa utasukumilia kwenda kuchukua, utachukua. Bwana asifiwe. Lakini ikiwa utarudi nyuma, basi utabaki na hiyo kidogo. Na kitu nimerealize na Bwana ni kwamba ikiwa amekupatia kubwa na wewe uchukue ndogo, hata kulazimisha uchukue kubwa. Bwana asifiwe. Hata kuambia wewe uchukue, nimekupatia kubwa, kaweke mwatia ndio oe. Hata kuambia si amekwambia ni yako, but haujachukua. Hiyo umechukua basi. Kule kwingine kutakuwa na sport ambao watasema tulikuja hapa sijui 19 what. Hii shamba tumekuwa tukiuza, tukitoka tutaenda wapi? Na wewe mahali umekaa kumbe ni yako hiyo yote. Bwana apewe sifa. Huwa hatulazimishi kuchukua nyingi, si tukichagua kuchukua kidogo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu na dada, hebu let's take God at his word. Kile ametupatia, hebu tuende tuchukue. Ile boda amekuambia ndio hii mpaka hapa mpaka hapa ni yako, enda uclaim. Bwana asifiwe. Kanyanga with authority. Hii boda ni yangu, hebu toeni hizi vitu pelekeni huko, hii nimepewa na Mungu. Bwana asifiwe. Sio kusikizana na watu ambao wamekalia baraka ambazo ni zako. Bwana asifiwe. Take what is yours. Tujifunze na Israel, hao walichukua ndogo, hebu na sisi kile tumepewa tuchukue. Yesu ametupatia kubwa zaidi. Kile tumepewa through the Holy Spirit, through Jesus Christ ni kubwa. Bwana asifiwe. Nguvu ile tumepewa ni kubwa. Hiyo ugonjwa inakuchezea, umepewa uwezo, haifai kuwa hapo. Bwana asifiwe. It is illegal hiyo ugonjwa kuingia na kukusumbua. Bwana asifiwe. Lakini utaiachia tu, okay, achana nayo, reke ngoma irute wira wake. Na umepewa nafasi, umeambiwa I have given you power over snakes, scorpions. Umepewa nguvu juu ya magonjwa, umepewa uwezo na Mwenyezi Mungu, but ni kiasi gani unatumia? Gohũthĩra gaka kanini, wengine daktari asaidie. Gohũthĩra gaka tu. Bwana asifiwe. Wacha nifukuze pimple na maombi. Niliomba hiyo pimple ikaisha. Wacha kansa ikuje, hiyo ni tofauti. Bwana asifiwe. Yet God tells you, nimekupatia hata hiyo uimalize, sio hii ndogo tu, hata hiyo kubwa. Bwana asifiwe. Mara mingi ametuambia I've given you, I have given you. So ikiwa amekupea na uchukui, hawezi kuja kushikisha mkono atishika ke. Bwana asifiwe. Sababu mikono yako iko nyuma, wewe unasema hii ndogo imenitosha. Hebu tujifunze siku ya leo ndugu na dada. Take what is yours. Tafika hapo kwa leo na Bwana awabariki. Amen.